Kwa hivyo mimi ni salamu tu kwa wananchi popote walipo, kuwajulisha tu vidokezo vya mambo ya maendeleo ya kaunti. Kwanza kabisa, umuhimu wa serikali ni kuhudumia watu, na idadi rasmi ambayo imetolewa na shirika la takwimu nchini ni kwamba Tana River iko na idadi ya watu wasiopungua 315,943. Na hawa watu wako kwa hizo sub-county tatu ambapo ni Tana North, Tana River na Tana Delta. Na niseme kwa upande wa ukubwa, Tana River iko namba 5 katika ukubwa wa kieneo katika nchi ya Kenya na ni takriban kilomita mraba 38,437, yani 38,437 kilometer square. Kiangazia sana mambo ya maisha yetu na uchumi wetu ni kwamba takwimu zilikuwa zinaonyesha kwamba kiwango cha umaskini kufikia sasa, kulingana na ile ripoti ya shirika la takwimu almaarufu Kenya National Bureau of Statistics waliofanya mwaka wa 2015 2016, ni kwamba kiwango cha umaskini ni asilimia 62.23. Hii inamaanisha kwa kila watu 10 ambayo mtakutana nao, watu 6 wanaishi chini ya $1 kwa siku. Na hiki ni kiwango ambacho kimeshuka kidogo kwa sababu pale awali kilikuwa asilimia 76.9 mwaka wa 2005 2006. Kwa hivyo utapata hali ya kiuchumi hapa Tana River si nzuri, kwa sababu ukiangalia mchango wetu kwa lile pato la kitaifa inaitwa Gross County Product, unapata kufikia mwaka wa 2020 tumekuwa tukichangia asilimia 0.3 ya ile pato la kitaifa, na hii ni takriban shilingi bilioni 29.8 katika sekta zote. Mimi ukiniuliza changamoto kubwa ya maendeleo na ukuaji wa kiuchumi hapa Tana River ni mambo ya umaskini, kwa sababu nyumba yoyote ambaye inakuwa na umaskini inamaanisha hawawezi kujikimu, hawezi wakapata yale mahitaji yao ya kimsingi ya kila siku. Kwa hivyo sisi katika sera zetu ambazo tumefanya kama serikali, hususan hii miaka 4.5 hivi ambayo ilipita, tumekuwa tukiweka nguvu za miradi na sera kuona kwamba tumepunguza kiwango hiki cha umaskini. Sasa tumeangazia sana sekta mbili, zile za kijamii na hizi za kiuchumi. Upande wa sekta za kijamii, yani social sectors, hasa elimu na afya, tunajaribu kupunguza ule mzigo wa gharama ya maisha kwa mwananchi pale chini. Nikienda upande wa elimu, tumejaribu sana kusambaza basari. Kwa mwaka tulikuwa tunapeana shilingi milioni 150, kwamba katika kila wodi 15 za Tana River kila wodi ingepata milioni 10, imepata milioni 10 kwa mwaka.
Kwa hivyo tumesambaza takriban nusu bilioni kwa elimu ya watoto. Na ukiangalia kama nyumba tayari umeambiwa watu wako na umaskini, wanakuwa na uzito mwingi wa karo. Kwa hivyo hiyo imesaidia kupunguza huo mzigo na tumewaondosheni huo mzigo kwa wazazi. Jambo la pili, tumeweka ile elimu ya vyuoni ikawa bure. Kwa hivyo wale ambao hawakujaliwa kwenda vyuo vikuu, wale ambao hawakujaliwa kwenda colleges, vyuo vyetu vyote vya kiufundi hapa Tana River tumeweka bure, na kwamba mzazi halipi karo. Sasa hiyo ni sekta moja tumejaribu kupunguza gharama. Na chakula kwa wale wanafunzi wa chekechea kwa tunanunua kama serikali kuona kwamba mzazi hawagharamikii ile chakula ya watoto ambao wanakula kwa shule za chekechea. Sekta ingine ya kijamii ambayo tumejaribu kupunguza gharama ni sekta ya afya. Tumejaribu kuweka bima ya afya kwa wafanyikazi wetu ambao ni takriban 2,500. Hii ni kumaanisha kila kichwa, ukichanganya kila kichwa iwe ako na average family ni watu 6, tayari hiyo ni takriban watu 10,000 wakazi wa Tana River wamekuwa na bima ya afya, kuona kwamba hawalipii. Serikali imewagharamikia malipo yao ya ama gharama za matibabu. Pia tukaweka shilingi milioni 10 kuangazia wale wazee sababu hawajiwezi, kawakatia kadi za NHIF kuona kwamba hawaingii gharama ya matibabu. Kwa hivyo hayo ni kati ya yale mambo ambayo tumejaribu kufanya katika sekta hizi za kijamii na kuhakikisha kwamba tumejikaza sana kuona kwamba hospitali zetu ziko na madawa tena yenye bei nafuu, ili ile gharama ambaye jamii pale chini inatumia kwa mambo ya matibabu imepungua. Vile vile sasa kwa sekta za kiuchumi tumejaribu sana kuona kwamba tumeimarisha chumo ama uchumi wa jamii pale chini. Tumeangazia sana sekta ya kilimo, na kwa hii sekta kuna hii kilimo biashara. Sasa tunasema hizi zinaitwa value chain. Tutafute kama 5 hivi ambazo zitakuwa zinawasaidia watu wa Tana River. Kilimo cha pojo, kilimo cha mahindi, kilimo cha mpunga, na pia tukawekeza kwa mambo ya maziwa na nyama, ili kwamba mkazi wa Tana River akijihusisha kwa hizi value chains anapata angalau chumo ambalo litamsaidia kwanza awe na chakula nyumbani, la pili ajiendeleze. Na pia sasa tukatengeneza hazina ya wafanyabiashara tunaita Inuka Fund. Tumeanzisha na pesa kidogo milioni 75 kwamba watu sasa wachukue pesa ama mikopo yenye masharti nafuu kuona kwamba wamejiendeleza kibiashara. Na sisi tunaamini ya kwamba kadri serikali inavyoendelea kubuni mazingira ya kufanya biashara na kufanya kilimo biashara, mwananchi wa Tana River anaweza akajiimarisha kiuchumi na kupunguza haswa sana hiki kiwango cha umaskini ambacho kimetuvamia. Na vile vile pia tutaongeza mchango wetu kwa lile chumo la kitaifa itoke 0.3% kwa kiwango ambacho kitatupa hadhi kama kaunti. Kwa hivyo kwa muktasari, hayo ndio tumejaribu kufanya. Hatukuweka nguvu yetu sana kwa mambo ya muundo msingi, bali kwa mambo ya kuwaimarisha watu wetu kiuchumi na kuwatoa katika umaskini. Kwa hivyo mi nasema kwa muktasari, hayo ndio tuliofanya kwa miaka hii 4.5 iliyopita. Na vile vile, kama nilivyotangaza awali, serikali ya kaunti imeanza mchakato wa kutengeneza mpango shirikishi wa maendeleo ya kaunti ya Tana River, almaarufu County Integrated Development Plan. Na huu ni mpango ambao sasa utaongoza kaunti hii kwa mambo ya maendeleo kwa muhula mwaka 2023 mpaka mwaka wa 2028. Na tumeanza tu kuweka ile msingi ya kwamba watu wahusishwe, waseme ni miradi gani ambayo itawasaidia kujikwamua kiuchumi, kupunguza umaskini, na miradi ambayo pia italeta uwiano, italeta umoja kwa jamii zote za watu wa Tana River. Kwa hivyo hii ni safari ambayo tumeianza, lakini haitaisha bila kujumuisha manifesto ya yule gavana ambaye atakuwa mamlakani. Kwa hivyo sisi bado wito wetu ni kwamba wananchi wajiunge na serikali, watembee na serikali wakati inatengeneza huu mpango, na naamini ya kwamba hizi hali ambazo zimetukumba, changamoto za kimaendeleo, tutazitatua wananchi wakitembea pamoja na serikali. Lengo letu ni kwamba tuwe na Tana River ambaye iko na amani, iko na uwiano na tunasonga mbele pamoja. Na hilo tutalitimiza wakati ambapo viongozi watatembea safari moja na kuweka wananchi chini ya hiyo ruwaza ya kwamba Tana River itembee pamoja, kuwe na uwiano, kuwe na amani na tuendelee pamoja. Naamini hilo litatimia. Kwa hivyo yangu ni kuwatakia kila la heri wakati mnapofanya uchaguzi Jumanne ijayo. Mchague viongozi ambaye wanajali maslahi yenu, viongozi ambaye watadumisha amani, na Tana River hii itakuwa mahali salama na mahali ambapo